Tukizungumzia historia Mohamed Ally, mimi hata sasa hivi kumpiga mimi siwezi. Lakini kwa sasa hivi Mohamed Ally mimi kunipiga hawezi.
Sema hivi, tuzungumzie kwa bondia ambaye yupo hai. Kwa mfano kama Floyd Mayweather.
Mayweather bado anapigana.
Mayweather
Bado anapigana. Yaani Mayweather hawezi kusema mimi mbona hivi?
mwezi.
Yaani nimemzungumzia Mohamed Ally.
Basi sawa. Sawa, sisi bondia ambaye yuko hai mwingine ni nani huyu?
Subiri.
Huyu akwa kwenye mkono wa kushoto nani huyu? Huyu jamaa wa Marekani huyu alikuwa na tatu moja jichoni hapa. Mike Tyson.
Yaani nisikilize mimi.
Unamweza yule sasa hivi?
Yaani wewe sasa ndio unataka kuwa kama Ahmed Ally, unataka wana Yanga tuzungumze mnachokitaka. Mke wenza huyo anasononeka kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini mie sija, yani hawajapenda na sio.
Umesikia hoja za Ahmed Ally? Make tuzungumzie kile ambacho amekizungumza. Yeye anasema wao hii klabu bingwa wana robo finali tatu, shirikisho wana robo finali moja, ukijumlisha zinakuwa nne. Nyinyi hii ni robo finali yenu ya pili, klabu bingwa moja, shirikisho moja. Lakini ni kama vile yeye anaona ni jambo la kawaida kwa upande wa Simba, wao wanaona ni jambo la kawaida, ila nyinyi robo finali yenu ya kwanza ni kama vile mmechukua kwa namna ambayo labda wao wanaona kama vile ni ushamba, kwa mujibu wa Ahmed Ally ambacho tumemsikiza kwa siku ya jana.
Mimi unachokisema naona kama Abdalla kumuita Dula.
Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mboto, shabiki maarufu wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni mwigizaji mkongwe katika tasnia ya filamu Tanzania. Haji Mboto tuko naye hapa kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa klabu ya Young Africans katika michuano ya kimataifa, kwa kile ambacho wamekifanya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Hatujapata kusikia kauli ya Haji Mboto. Yeye kwanza, ushindi wa bao 4 kwa Mkapa. Wanayanga walikuwa wategemea waende wakamalize mechi ugenini. Bwana Mboto, kwanza habari yako?
Bwana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Heri kabisa, lakini kuna kitu umesahau kusema.
Ndio.
Umesema ni shabiki wa Yanga na ni mwigizaji. Umesahau kwamba ni mwanachama halali.
Yule mwanamke siku anikumbusha yule.
Mimi ni mwanachama, yani kwenye ushabiki nishatoka.
Shatoka.
Shabiki na mwanachama ni watu wawili tofauti. Ukitambulika kama shabiki, basi wewe maana yake ni mlopokaji lopokaji tu, unaongea ongea tu maneno sijui maana utaongea ongea tu maneno yasiyofaa. Lakini ukitambulika kama mwanachama, maana yake wewe ni sehemu ya familia ya hiyo klabu. Kwa maana hiyo wewe una access ya kuweza kuifanya timu ikaweza kusonga mbele. Na mpaka sasa sisi kama wanachama wa Yanga, sio mashabiki. Wapo mashabiki wa Yanga na wapo wanachama wa Yanga. Mimi ni miongoni mwa wanachama wa Yanga ambao tunaochangia
Pato la klabu,
pato la club na tunaoweza kusema sasa kwa nini mchezaji fulani hajapangwa. Yani tuna mandate ya kuzungumza.
na mamlaka.
Lakini
Pia mna uwezo wa kumuondoa Engineer Hersi mkamweka mtu mwingine.
mtu mwingine endapo tutahitaji hivyo, lakini kwa sasa Engineer Hersi hatumgusi, akae yeye aseme anataka kukaa miaka 70 na ngapi pale kwenye uongozi wake, ili tuone sisi tuone tunamuongezeaje tena kwenye 70, sisi tuone anatunyonya kukaa 70 au tumuongezee tena iwe 90 na kulingana tu na uhai wake.
Engineer Hersi anatosha
Hafai kuitwa rais wa Yanga. Engineer Hersi Said anafaa kuitwa king, yani mfalme wa Young Africa. Unapoitwa mfalme manake huwezi kutoka. Sawa bwana? Ndio maana kuna mfalme Mswati, kuna mfalme nani, Malkia Elizabeth na familia yake kina William kina nani, kuna mfalme sijui nani. Kwa hiyo na yeye Hersi sasa tunataka tumtoe kwenye ile kundi la
la uraisi, tumpe mfalme.
uraisi, aitwe mfalme, kwamba awe anakaa pale vitarisi vizazi vyake, kama watakuwa na akili kama aliyokuwa nayo yeye.
Kama akiwa tofauti.
Watoto wake wakiwa tofauti kwenye mikataba yetu tutaweka kama wanao wana shida kidogo ya uongozi, tunawafukuza asubuhi tu. Lakini kama nao watakuwa na akili kama ya kwako, tunafanya hivyo. Nipe habari.
Bwana Mboto, ushindi wa bao 4. Bwana, mpaka msemaji wako amezimia. Tumekaa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi imemalizika, tushashuka chini sisi waandishi tuliwahi kushuka chini. Tunaona bwana ambulance na watu wa security watuambia bwana msishuti, msishuti, kuna mtu anaingizwa kwenye ambulance. Kuangalia vizuri tunamuona ndugu yetu Ally Kamwe. Tukamwambia bwana Ingoma msishuti, tuachieni. Tukasema tukae tuwe wapole. Tumwache Ally Kamwe akapambanie afya yake.
Bwana, kwako wewe ilikuwa ni mechi ya aina gani kwa Young Africans?
Ni mechi nzuri. Kuna mtu anakwambia oh, goli nne ndogo, sijui kitu gani. Nataka zile goli nne wazigeuze kuwa viroba vya chumvi. Alafu avitie kwenye jagi la maji vile viroba vya chumvi vile vya shilingi 500 500 vile viwe vinne, wavitie kwenye jagi la maji alafu wakoroge ile chumvi iyeyuke, wanywe waone kama vidogo au vipi. Lakini pia ukumbuke tumewafunga nne wale ni kwa sababu Yanga alikuwa ameshinda goli 5 kwa Simba. Simba alishinda goli ngapi?
Simba alishinda mechi gani sasa?
Yanga na Simba tulipokutana mechi yetu ya mwisho,
Simba alishinda goli moja, je, mlishinda 5?
sisi tuna 5, wale wana 1. 5 toa 1
Ni 4 bila.
4. 4 ndizo tulizozikopi pale tukapaste kwa hawa. Yani tumefanya tumekopi tukapaste zile, yani tumefanya hesabu tu 5 toa 1 ni 4 ambayo tumempa Mwarabu. Kwa hiyo yani mtu mwingine asisononeke kwa sababu tumefanya ni mahesabu tu.
Mboto.
Kwa hiyo tumefuta kule kwamba Simba hajafungwa goli lolote. Ya tumetoa.
Umetoa.
Tumecalculate. Tumefanya kuna kitu kinaitwa tume balance yani mazingira, kwa sababu ilishafikia hatua watu wanakasirika. Ndugu zetu nimemwona mpaka msemaji wa Simba kaka yangu Ahmed Ally, rafiki yangu wa karibu, swaiba yangu, unaita press unaanza kulalamika kwamba mbona sie, mbona sie, mbona sie.
Ndio.
Ukishaona kwamba mbona sie tuliwahi kumfanya hivi na hivi na hivi. Nafikiri hata Muhammad Ali yule bondia wa zamani Muhammad Ali ambaye sasa hivi amekufa.
Bondia wa zamani huyo. Ndiye alifariki mwaka 2016 sio 15.
Tukizungumzia historia Muhammad Ali, mimi hata sasa hivi kumpiga mimi siwezi. Lakini kwa sasa hivi Muhammad Ali mimi kunipiga hawezi.
Sema hivi, tuzungumzie kwa bondia ambaye yupo hai. Kwa mfano kama Floyd Mayweather.
Mayweather bado anapigana. Bado anapigana. Yaani Mayweather hawezi kusema mimi mbona hivi.
Mayweather mwezi.
Yaani nimemzungumzia Muhammad Ali.
Basi sawa. Sawa, sisi bondia ambaye yuko hai mwingine ni nani huyu?
Subiri.
Huyu akwa kwenye mkono wa kushoto nani huyu? Huyu jamaa wa Marekani huyu alikuwa na tatu moja jichoni hapa. Mike Tyson.
Yaani nisikilize mimi.
Unamweza yule sasa hivi?
Yaani wewe sasa ndio unataka kuwa kama Ahmed Ally, unataka wana Yanga tuzungumze mnachokitaka.
Sawa.
Mimi nasema hivi, Muhammad Ali bondia wa zamani, naye ikitokea ndo anasema sasa mimi enzi zangu nina uwezo wa kumpiga mtu. Ilikuwa enzi zako. Leo tunazungumzia kuna nini, sijui Kiingereza anasema sijui present participle sijui na past sijui kitu gani.
Present ndo sasa hivi. Past ni iliyopita.
Sasa huyo ni past. Sasa sie ni present.
Na future.
Sasa hivi kweli unaenda unaita nani? Mbona inakuwa kama habari za ukewenza? Na alafu nikwambie tena kabisa, mke mkubwa hakuna kitu anachukia kama kuona mke mdogo anapewa huduma kama alizopewa yeye.
Mboto.
Hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kusikia tukakaa, anaweza kawa mke mdogo kanunuliwa gari huko, unasikia kuna KIST, kuna Premio, sijui kuna Clown, kuna nini kanunuliwa kule, ambayo na yeye nyumbani anayo. Utasikia kwa nini ameanza kupewa yeye? Nilianza kupewa mimi. Mimi ndo nimekaa nayo, nimetumia Clown miaka 5. Wewe ushatumia basi relax, kanunuliwa mke mdogo. Shida yako nini? Kwa hiyo hii ndio inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ukewenza unauma.
Mboto.
Huu ukewenza unauma kweli kweli. Ndio maana unaona kabisa kwamba hata wenzetu makolo wanalalamika kwamba unajua haiwezekani, kwani sie ndo, kwani sie wa kwanza. Ukiona hivyo yani mkewenza huyo anasononeka kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini mie sija, yani hawajapenda. Na
Umesikia hoja za Ahmed Ally? Make tuzungumzie kile ambacho amekizungumza. Yeye anasema wao hii klabu bingwa wana robo finali 3. Shirikisho wana robo finali 1. Ukijumlisha zinakuwa 4. Nyinyi hii ni robo finali yenu ya pili. Klabu bingwa 1, shirikisho 1. Lakini ni kama vile yeye anaona ni jambo la kawaida kwa upande wa Simba, wao wanaona ni jambo la kawaida. Ila nyinyi robo finali yenu ya kwanza ni kama vile mmechukua kwa namna ambayo labda wao wanaona kama vile ni ushamba. Kwa mujibu wa Ahmed Ally ambacho tumemsikiza kwa siku ya jana.
Mimi unachokisema naona kama Abdalla kumuita Dula. Kwa sababu nilichokisema mimi ni kwamba Simba walitakiwa wao kuzungumzia kuhusiana na swala la mechi yao baina yao na Galaxy.
Ndio.
Kwamba bwana, mnasemaje kuhusu Galaxy? Bwana Galaxy sisi tutawafunga goli kadhaa, sisi target yetu ni kuwafunga Galaxy, tukifanya utaratibu tutawafunga hivi, tutafanya hivi na hivi, na tumepata support labda kutoka serikalini. Yaani ni kuzungumzia lile. Ukija kuzungumzia kwamba wao wanashangilia nini? Kwa hiyo Yanga haina sababu za kushangilia. Kwa sababu nimesikia mpaka kuna maelezo Ahmed Ally alizungumzia mechi inayofuata akasemea kwamba sisi hatutoingia bure.
Yanga serikali haijatangaza wapeni Yanga bure, ila kuna mtu mwenye hela akasema kwamba nalipia.
Tiketi.
Unataka kuniambia leo kiongozi fulani au shabiki fulani wa Simba aseme bwana, tiketi kwani za uwanja mzima ni bei gani? Milioni 500. Mimi nalipa, washabiki wa Simba waingie. Unataka kuniambia mashabiki wa Simba watagoma kuingia?
Kipindi Mo ashakufanya hivyo, nakumbuka kuna mechi moja hivi Mo aliwahi kulipia tiketi watakwambia watoe 3,000 3,000. Nafikiri kama utakuwa na kumbukumbu sawa. Badala ya kutoa 5,000 5,000 wakaambia watoe 3,000. Kwa nafikiri kwenye football uwaga hiyo inatokea. Tuzungumze tuweke kwenye stick kwenye
Nalimaliza hili. Yaani mimi nalimaliza kwa sababu ili tuondoe huu mzozo. Ahmed Ally alichotakiwa kukizungumzia pale ni kuhusiana na mechi inayokuja ya Simba na wale Galaxy sijui nani. Hiyo Ndio ilitakiwa jambo zito.
Wane Galaxy.
Lakini kuizungumzia unaposema sisi hatujawahi kuingia bure, alafu kwa nini wana nini?
Wadanganya.
Wameshinda goli 4, yani kumpiga goli 4 mtu fulani unashangilia, si kufanya nini? Hapana.
Washampiga mtu goli 7 pale kwa Mkapa.
Sisi tumempiga goli 7, haihusiani, huo ni ukewenza. Yaani huo ni ukewenza. Mbona wameshindwa kuzungumza kusema kwamba wanajisifu kumfunga wale pale goli 4, mbona sisi tushafungwa 5 na Yanga? Katika maneno ndo unatakiwa useme, si unataka kuizungumzia historia. Kwa hiyo yani kwa kifupi tu ni kwamba wanapokosea ni kulalamika kwamba kwa nini Yanga inashangilia, kwa nini Al Ahly mwenyewe anashangilia. Mamelodi Sundowns ambaye ameshaingia kwenye hizo nafasi sio mara moja sio mara mbili. Mimi nina kila sababu ya kushangilia kwa sababu nashangilia, sababu kubwa inayonifanya mimi nishangilie ni kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye hii hatua ya robo finali. Lakini pia kuna mtu akatoka anasema oh, hata ukisikiliza CAF wameandika ndio first time kwa Yanga Afrika kufika robo finali. Wameshindwa kuelewa maelezo. First time kwa timu kuingia robo finali ikiwa na mchezo mkononi.
Mboto. Mbona Simba naye alishawahi kufuzu hatua hii akiwa na mchezo mmoja mkono.
Huo sasa ukewenza.
Sasa hii ndio uitaki kwa Ahmed Ally.
Huo ukewenza. Kwa nini Yanga asishangilie yeye kwamba ndio timu ya kwanza kuingia robo finali wakati ina mchezo? Kwa sababu tumezoea kabisa kwamba watu wanasubiria mechi ya mwisho ndio wapambane. Haya, mechi ya mwisho Simba anakuja kucheza na Galaxy. Labda wanategemea, labda wana vijini kidogo, wana vinini, kuna vitu watawafanyia Galaxy, inawezekana ikawa hivyo. Haya, limetokea bahati mbaya Galaxy wamestuka na wao kafanya kama mnayotaka kuyafanya nini? Kwa sababu Galaxy akishinda anakuwa na pointi 7 bro.
Anaenda.
Haya, kafanya naye kaamua sasa. Ndio utatupa nafasi asiye kucheka na kushangilia. Kwa hiyo usianze kupiga piga kelele tu, zungumzia mchezo wako mie. Hatutaki yale maswala eti imebakia mechi moja nini, unajua sisi hiyo mechi ndio tu jamani, tukifungwa sisi hiyo, tukifungwa sisi hiyo. Galaxy anaweza akaja hapa akabadilika. Galaxy huyo huyo ambaye kule amecheza mpira mbovu. Lakini akaja hapo ukaona kabisa ana kitwanga kweli kweli. Galaxy katoka kufungwa na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca sio timu mbovu, ni timu nzuri, ni timu yenye kiwango cha juu, lakini Wydad amemfunga yule jamaa Galaxy. Galaxy anaweza akasema nilimfunga huyu ili nimpe matumaini. Sasa hivi ameenda Simba, ndo tunaenda kucheza naye, mimi nataka nikakaze. Haya, akatokea mtu kamueleza kwamba Simba wana mbinu hii na hii na hii inavyokwenda. Kwa hiyo tuzungumzie mengine, ila tu waache hii kwa habari ya kusema wakinikuta mimi nashangilia waniache, ndo mara yangu ya kwanza lazima nishangilie. Hivi wewe kuna mtu ana watoto 500 huko kwake huko kashazaa kwa mkewe, mke mkubwa na mke mdogo, sijui ana watoto 500. Mie leo ndo nina kitoto cha kwanza tu ninakipata. Nisishangilie kisa wewe ulishawahi kuzaa?
Kwa hiyo unaambiaje sasa?
Nawaambia kwamba waache hizi habari za ukewenza. Ukishakuwa mkewenza usiwe na manunguniko, usiwe na malalamiko mara kwa mara. Wakewenza mtulie jamani. Sawa eh? Kuna nyimbo ile ya zamani, nyinyi nyote ni wake zangu. Anasema nyinyi nyote ni wa si, Yanga.
Sasa mwanamume nani sasa?
Kwa sababu wao wote wanalalamika kitendo cha kufungwa. Hayo ni malalamiko kwamba kwa nini yule kanunuliwa clown, huyu hajanunuliwa clown. Kwa nini huyu kanunuliwa AST, huyu hajanunuliwa. Kwa hiyo ndo tunabaki tunasema nyinyi nyote ni wake zangu, mapenzi yenu kwangu ni sawa. Mupendane ndio heshima ya ndoa. Kaeni kimya mkikuta tunamfunga mwanamke mwenzenu. Kaa kimya.
Au sio? Bwana Mboto, watu wanazungumza mtaani bwana, wanasema Young Africans kwenda hatua ya robo finali ni kama ni tukio ambalo bado watu wanaona kuna walakini kidogo kwenye safari ya Young Africans. Mwanzo watu walikuwa wanasema wana Young Africans klabu bingwa, mtaweza michuano hii, na baada ya kufika mmeona hali ilivyo.
Je, mnaiona Young Africans kwenda hatua ya nusu fainali au nafikiri robo fainali inaweza kawatosha?
Kwanza uongozi wa Yanga mpaka sasa wametukosea, au kama sio viongozi basi wachezaji. Kwa sababu viongozi walituambia kwamba Yanga inahangaikia kuingia makundi tu. Habari ya robo finali tutakuja kuingia baada ya msimu huu, msimu utakaofuata tutaenda robo finali. Wao huo msimu kabla hujafika wao washaingia robo finali. Matokeo yake hiki utani utani tukiwaachia hawa wanaweza kaingia finali kama walivyoingia kule na wale USM Alger, Algeria kule. Sie kwenye shirikisho tushafika finali, tumecheza na tukampiga Mwarabu nyumbani kwake, tumemtia kidude kimoja nyumbani kwake. Tukashindwa kuchukua kombe kwa sababu ya sheria. Mwarabu alitufunga 2-1 kwetu, sisi tumemfunga 1-0 kwake. Kwa hiyo nani ana magoli mengi ni yule. Sheria imetuangusha, tukashindwa kuna nini? Tumeingia robo, nusu mpaka finali. Lakini viongozi pia nao walituambia target yetu kuingia makundi. Leo tena yale yale yanakuja kutokea. Huu upuuzi upuuzi, utakuja kusikia Yanga inaingia finali. Alafu sisi hatupendi vitu vya namna hiyo. Sisi tunachokitaka kuona Yanga tunafuata maelekezo ya viongozi wetu.
Ndio.
Tunafuata maelekezo ya viongozi wetu. Basi viongozi wetu wanasema nini? Kwamba tutaingia finali. Basi sisi tutasimama pale. Isipoingia finali tutagombana nao. Lakini wao wanatuambia mtaingia makundi. Sasa Yanga imeingia makundi, imecheza mpira, mara inaingia robo finali, tena inaingia robo finali kabla hata mchezo wa mwisho hujachezwa. Si makosa ya sikuvunjia na heshima.
Kwa hiyo mwadai chochote.
Mimi nawadai na walalamikia viongozi wa Yanga kwamba wanatuchezea shere.
Kwa wasema bwana nyinyi Yanga ni fainali.
Waseme kama wanataka Yanga ingie finali basi waseme Yanga inaingia finali. Sio mnatuambia tunaingia makundi alafu wachezaji mara wanavuruga vuruga wanafanya utaratibu wanaingia robo finali. Utani utani unakuja kusikia nusu hapa.
Lakini nikasema yeye anataka aende nusu fainali. Malengo yake tangu mwanzo.
Sisi target yetu ilikuwa makundi. Hii robo finali ni ziada.
Ndio.
Hii robo mpaka sasa ni ziada. Na sie ndo watu wa kwanza duniani na ulimwenguni kwa ujumla kwa sasa Yanga kuingia robo finali ikiwa na mchezo mkononi.
Mboto.
Nitafutie timu yoyote iliyoingia kwenye kundi ile.
Dunia nzima Mboto.
Nitafutie.
Mboto. Bwana mnyama unamuona akienda hatua robo finali, maana mnyama ana shughuli pevu dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini wanasema miaka yote ambayo Simba waga nafuzu kwenda hatua ya robo finali huwa zinakujaga moment kama hizi, na mnyama huwa anafanya yake, anaenda hatua ya robo finali. Watu wengi wamekuwa wakilishangaa hili mechi ambayo alicheza dhidi ya Vipers, na kama unakumbuka mechi na Horoya baada ya Simba kupigwa kule ugenini, alivyokuja hapa akampiga mtu goli 7 akaenda hatua ya robo finali. Mechi dhidi ya US Gendarmerie, Simba alimpiga hapa mtu goli 4 akaenda hatua ya robo finali. Kuna mechi kadhaa ambazo Simba aliwahi kushangaza nchi hii ikazizima na akaenda hatua ya robo finali ambazo nyinyi wananchi mliwakatia tamaa. Na hivi sasa tunaenda kwenye mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba anaenda kuitafuta robo finali kwa mara nyingine tena, anakwambia anaenda kulipa kisasi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Je, Mboto, unakubaliana na Ahmed Ally kwamba mnyama mapema tu robo finali?
Neno mapema toa, kwa sababu mwenye mapema yake Yanga. Yanga ndo mapema kishaingia kule. Wale ndo ile jioni, dakika za jioni, Pasco Kabombe anasema gale jioni. Kwa hiyo wale sasa nao wanasubiria jioni. Mimi nafikiri maisha bila unafiki hayaendi. Naomba nifanye unafiki kidogo.
Mboto, zungumzia.
Naomba nifanye unafiki.
Ndio.
Na waombea kheri waende. Huu unafiki. Wakifungwa wanashangilia. Lakini kiunafiki nitakachokuwa nacho ni kwamba nawaombea kila la kheri. Hiyo mechi yao ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu awajalie washinde. Wasiposhinda watakutana na sisi mitandaoni.
Kuwazodoa.
Tutawazodoa. Wakishinda tutawapigia makofi.
Kwa mnaombea washinde ili mjihami. Baadaye akishinda mseme
Lazima tafsiri ya mnafiki ni yule mtu ambaye anachukua taarifa kwamba kwako anakuchekea alafu kumbe sio. Kwa hiyo mimi sinakaaga hata na mashabiki wa Simba, kuna muda nawaambia hii mechi unashinda, hii unashinda. Mara wanacheza na Azam mechi ile. Mnashinda hii, wewe mnashinda. Mara yeye Azam kaweka. Mara wamekuja kurudisha jioni, alafu maisha yamekuwa magumu magumu. Nilipotoka pale mimi nachekaje, unajua kuna kicheko changu kile kama kuna kile kicheko yani utoi kizima. Unacheka hivi lakini unaangalia kwamba ushabiki wa Simba ambaye rafiki yangu mimi niliokaa naye hapa ananiangalia niangalie. Ukiona kageukia kule unapiga akigeukia huku unaifana unasikitika ni Simba da. Simba inafanya mistake. Yani hapa pana tatizo.
Kuna shida sehemu pale.
Yani hapa viongozi wao afu geukia tena tunabaki hivi. Yani kinachoshindikana ni ile kumpiga kwa sababu mashabiki wa Simba wengi ukiwajambisha wanaruka.
Bwana Mboto, kwa Simba uioni Unaiona kwenda hatua robo finali, unakubaliana nayo?
Mimi nakubaliana nayo, lakini wasifungwe.
Kwa okay, unaombea heri.
Naombea heri Simba waende bwana, Mwenyezi Mungu awajalie muende. Msijichanganye. Si hatukawi kuwageukia bana. Msituone hivi. Tunaloza kiumeni si ya kugombania ulisi.
Ally Kamwe unawaambia nini bwana?
Oh.
Maana Ally Kamwe bwana alizimia juzi. Msemaji wenu. Watu wanasema mtaani bwana aache kuendekeza sana hizi timu, mapenzi yamezidi, mahaba yamezidi, timu itakuja kumuua. Watu wanazungumza vitu vingi sana mtaani. Wewe huko umesikia nini ambacho kinazungumzwa? Labda na wewe ambacho unaweza kusema.
Mimi nilichokisikia kingi ni kwamba watu wanamwombea kheri, awe na afya njema, apone haraka, arudi kwenye majukumu yake. Na mimi pia ndo namuombea hivyo hivyo mdogo wangu, awe na afya njema, awe na siku nzuri katika siku zetu zinazokwenda hizi, awe vizuri kiafya na awe poa zaidi. Kwa hiyo wanaosema aache mapenzi, hapana. Watu wengi wanazimiaga pale, hata taifa watu wanazimia wengi sana, tunawaona. Ahmed Ally ni mwanadamu, kuzimia kupo, kufa kupo, kudondoka, kujikwaa, kuumia, kufanya chochote kile, yeye kama mwanadamu kupo. Swala la yeye kuanguka wala sio jambo la kustua sana, ni jambo la kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ainuke. Wapo washabiki, kuna mechi zinachezwa za Simba na Yanga, unakuta Simba anafungwa, Simba kafungwa goli 5 siku ile, washabiki wa Simba wamezimia, wanachukuliwa hivyo wanapelekwa vyumbani. Sisi tunawaombea, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie waamke. Kwa sababu swala la hilo tunarudi sasa kwenye afya. Tukizungumzia issue ya afya.